Sasa kwa sababu tunaozungumzia ni watu na ni maulama ambao wanaheshimika kwa watu hao, yani kwa masufi. Al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala alipokusudia kuwasema na kutaja tafasili za jumal ya maneno ambayo yeye aliyetaja kwa ijmali, alipotaka kuingia kutaja tafasili zake sasa kupambanua zaidi, akatanguliza fasl akasema wa idh qad thabata hadha min aqwali shuyukhihim min ba'd ashyakhihim ghalatatun libu'dihim 'anil ilm, fa in kana dhalika sahihan 'anhum tawajjaha ar-radd 'alayhim idh la muhabat fi al-haqq, wa in lam yasihha 'anhum hadharna min mithli hadha al-qawl wa dhalika al-madhhab min ay shakhsin sadar. Al-Imam Ibn al-Jawzi anasema ikiwa limethibiti hili kupitia kauli za mashehe zao kwamba kuna mambo yametokea kwao kwa mashehe hao, baadhi ya mashehe katika mambo ya makosa, ni kwa sababu ya kuwa mbali kwao na elimu, na ikiwa si sahihi, ikiwa hayo ni sahihi kwamba imetokea hivyo wamesema mashehe zao, basi itakuwa kuna uwajibu wa kuwajibu wao, kuna uwajibu wa kuwarudi wao, kwa sababu hakuna kupendezeshana katika mambo ya haki, hakuna kulindana katika mambo ya haki. Na kama ikiwa hayo yaliyosemwa yakanasibishwa na hao mashehe zao kwamba fulani kafanya kadha, imekuwa kadha, akasema kadha, kama ikiwa ni maneno wao wanawasingizia hao wanawachuoni, basi sisi tutawatahadharisha watu na madhhabu hizo na maslaki hiyo ya kuwasingizia wanawachuoni na kauli hizo. Kisha anasema fa amma almushabbahuna bilqaumi walaysu minhum fa aghlatuhum kathira, ama wale wenye kufananishwa na jamaa hao masufi. Kuna watu wanajifananisha na wale maulama wakubwa. Kuna akhwali zinanasibishwa na al-Imam Abdul Qadir al-Jilani na kina al-Imam al-Junaid bin Muhammad na wengineo ambao imethibiti salahi yao kwamba ni watu wema. Sasa ikiwa ni maneno ameyasema kweli, basi hakuna kupendezeshana katika dini, yatakosolewa yale waliyosema. Na kama ikiwa wamesingiziwa, basi tutatahadharisha hilo kwamba maslaki hiyo ya kuwasingizia wanawachuoni si sawa. Kadhalika kuna watu ambao sasa wamejifananisha na wale, wamekuja baadaye wakaona wajifananishe na wale. Hawa makosa yao ni mengi sana, yasema Ibn al-Jawzi. Wa nahnu nadhkuru ba'dha ma balaghana min aghlati alqaum, na sisi tutataja baadhi ya yale yaliyotufikia katika makosa ya watu hawa. Kisha anasema wallahu, hapa ndio qasd baitul qasid, anasema wallahu ya'lamu annana lam naqsud bibayani ghalat alghalit illa tanziha ash-shari'a, na Allah anajua kwamba sisi hatukukusudia katika kubainisha kosa la mwenye kukosea isipokuwa ni kuitakasa sheria, walghirata alaiha min ad-dakhl, na kuwa na wivu juu ya hiyo sheria, kuepusha na vitu vilivyoingizwa. Wama alaina min alqa'il walfa'il wa inma nuaddi bidhalika amanata alilm, na sisi hatuna wajibu yoyote kwa yule aliyesema au aliyetenda. Sisi tunafikisha kile ambacho kimetufikia, ambayo ni katika amana ya elimu. Wama zala alulama yubayinu kullu wahidin minhum ghalata sahibihi qasdan libayani alhaq, na hawakuacha kuwa maulama wanabainisha, kila mmoja anabainisha makosa ya mwenzake kwa kukusudia kubainisha haki, la liidhhari aibi alghalit, na si kwa ajili ya kudhihirisha aibu ya mwenye kukosea, wala i'tibara biqauli jahili yaqul, na wala hakuna mazingatio ya kauli ya mjinga anayesema kaifa yaruddu ala fulani az-zahid, vipi atamrudi fulani ambaye ni zahid, almutabarrak bihi, mwenye kupatwa baraka, watu wenye kutabaruku kwake yeye, mwenye kupatwa baraka kwake yeye. Vipi wewe utamsema shekh fulani?
Yani al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala katika Talbis Iblis anatuambia kwamba yeye anachokusudia katika maelezo yake yote haya aliyoyataja na atakayoyataja ni kuibainisha haki na kosa liwe sawa kwamba hili ni kosa, bila kumtazama aliyefanya ni nani. Kosa ni hili. Lengo lake si kumtia aibu, ikawa mtu ataja hadithi udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim, tajeni mema ya maiti zenu na jizuieni na maovu yao. Jizuieni kutaja maovu yao. Ni sawa watu wasitaje mabaya ya watu waliokufa wala aibu zao, watu wataje yale mambo mazuri. Lakini itakapokuwa jambo linafungamana na dini, mtu amefanya kitu ambacho katika dini watu wanakiona kwamba ni hujja au ni haki, basi utaratibu unakuwa unabadilika, inabainishwa ile kwamba fulani hapa alikosea. Na huu ndio utaratibu wa maulama tangu hapo zamani katika Uislamu. Hivyo ndivyo waliofanya maulama wakubwa waliotangulia katika karne ya kwanza, karne ya pili, karne ya tatu na kuendelea. Hivyo ndivyo wanavyofanya, inabainishwa makosa ya watu. Wa illa, kama ikiwa ndio hivyo kwamba haifai kuyataja makosa ya watu maadamu washakufa, basi iwe watu wakae kimya kwa pande zote tu, sijikawa tena mtu asimama amzungumze Ibn Taymiyyah mathalan. Natoa mfano kwa sababu masufi hawampendi Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah huyu kadha wa kadha wa kadha, anamsema vibaya. Sasa huyu naye si mwanachuoni, huyu naye si ameshakufa. Mbona hiyo ya kusema kwamba udhkuru mahasina mautakum, mbona kwa hawa haiko? Wakufu an masawihi, mbona kwa upande wa kina Ibn Taymiyyah hayako? Kisimama Muhammad Abdul Wahhabi kafanya kaza, naye sikishakufa. Lakini hii ni kuonyesha ya kwamba watu hawana mizani katika mambo kama haya. Kwa hiyo hii ni mifano tu nimeitaja, lakini wao hawana wara, yani kujichunga wanapokuwa wanaozungumzia watu wa haki, ahli sunnah wal jamaa. Atamzungumza Sheikh Ibn Baz, atamzungumza fulani, atazungumza kwa dhulma tena mara nyingine. Sisi tutasema kwamba Ibn Taymiyyah akikosea mahali akosolewe, Muhammad Abdul Wahhab akakosea mahali akosolewe, Ibn Qayyim akosolewe, Ibn Baz na mwingine yoyote. Lakini basi ukosoe, iwe unakosoa kiukweli kwamba ni kosa limethibiti kwake. Wamzungumza Muhammad Abdul Wahhab, taja kwenye vitabu vyake, usisikie maelezo yaliyotolewa na makafiri wa kimagharibi huko wakina Mr. Humphrey kwamba eti Mr. Humphrey amesema, Humphrey kasema. Kwani huyu Muhammad Abdul Wahhab hana vitabu alivyoandika yeye mwenyewe mpaka iwe sanadi yenu ifike kwa Mr. Humphrey? Unajua mawahabi kadha kadha kadha, akatoa wapi? Mr. Humphrey amesema. Sasa hapo ndipo walipokuwa hawana insaf. Sasa sisi hatutaangalia Mr. Humphrey, Mr. John, Mr. fulani, tunanukuu kutoka kwenye vitabu vyao hao mashekhe zao na maneno wanayoyasema, au vitabu vya wanafunzi wao, kwamba fulani amezungumza maneno haya na maneno haya ni maneno ya batil, na ushahidi wa batili yake ni qala Allahu, qala ar-rasul, qala as-salaf. Wanachuoni walisemaje kuhusu huyu? Kwa hiyo na huu ndio msingi ambao anaujenga al-Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, kwamba sisi tunakosoa yale makosa. Sasa ikiwa kuna mjinga atasema, vipi wewe utamrudi fulani, utamrudi Ahmad al-Badawi au utamrudi ad-Dusuqi au utamrudi mathalan Ash-Shadhili, Abu Hasan Ash-Shadhili, vipi? Na huyu mtu nilikuwa ni alim mutabarakum bihi, watu walikuwa wakitabaraku na yeye. Yeye anasema kwamba huyu anayezungumza maneno haya ni jahil. Wewe utamsemaje Ibn Sumayt? Alikuwa mwana wa chuoni mkubwa. Naam, alikuwa mwana wa chuoni mkubwa, lakini mtu vyovyote atakavyokuwa mkubwa basi hasalimiki na makosa isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ikiwa tunaona ghalat mahali fulani kwamba Abu Hanifa hapa kakosea, au Malik kakosea, au Shafi kakosea, au Ahmad bin Hanbal kakosea, ikina nani hao waliokuja baada yao wengine wasiokosea? Man hum? Kwa hiyo kama ni kosa litabainishwa. Na walillahi alhamdu, sisi hatuegemei tu kwenye fahamu zetu. Pengine mtu anaweza kusema wewe kusoma juzi tu ndio utajua makosa kama haya. Sisi tutataja makosa kwa mujibu wa kauli za maulama walio mfano wao au zaidi ya hao, kama hao au zaidi ya hao. Kwa mfano, kuna mahali tutapokuwa tukitaja tutamtaja mtu mmoja akiitwa Ahmad Zain Dahlani. Ahmad Zain Dahlani alikuwa ni khasimu mkubwa sana wa da'wa salafia na da'wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Ameandika vitabu vingi katika kumpinga Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, lakini vingi katika mambo mengi aliyozungumza alikuwa akimzulia uongo. Sasa kuna maneno ya Muhammad Rashid Ridha akimzungumza huyu Dahlani. Sasa ikoje huyu? Sasa wewe usinukuu tu Muhammad Abdul Wahhab alikuwa hivi na hivi na hivi, umetoa wapi? Kwenye Misbah adh-Dhalami ya Ahmad Zain Dahlani. Haya, na sisi tuna maneno ya haki kabisa kuhusiana huyu mtu kwa wanawachuoni wengine. Sasa akitajwa yeye usisikie vibaya, ndio yale maneno maulama, tutanukuu maneno kwa faida. Kwa hiyo watatajwa watu ambao wamehusiana na dini. Kama mtu mathalan hakuhusika na dini kabisa, ami, mtu amekufa ami, hakuzungumza chochote katika dini wala dini mwenyewe kuwa haijui, hakuna sababu ya kumtaja. Ndio maana hao tutakaowataja katika tarika hizi hatutawataja wajomba zao wala shangazi zao wala dada zao wala kaka zao, kwa sababu wao hawakujihusisha, hawakuzungumza kitu katika dini. Lakini wao kwa kuwa tayari waliingia katika jambo la dini, wakaandika vitabu, wakaleta katika umma kwamba hii ndio haki, tutasema hapa huyu fulani, huyu Ash-Sha'rani, huyu katika Al-Mizan al-Kubra, Abu al-Mawahib Ash-Sha'rani, hapa amekosea, maneno haya ni ya batil, hii sio haki. Lakini hatutamtaja baba yake wala mjomba wake wala shangazi yake, kwa sababu malahu dakhal huna, hahusiani hapa katika jambo hili. Kwa hiyo huu ni msingi ambao watakiwa watu waufahamu, na ndio anaotuelekeza al-Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala. Anasema lianna al-inqiyada inma yakunu ila ma ja'at bihi ash-shari'atu la ila al-ashkhas, kwa sababu kufuata hakika hapana vingine kuna kuwa kwenye lile ambalo limeletwa na sheria na si kwa watu. Sisi tutafuata yale ambayo yamekuja kupitia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na sio yale yaliyowekwa na watu. Waqad yakunu ar-rajulu min al-awliya'i wa ahli al-jannati wa lahu ghalatatun. Anasema inawezekana mtu akawa ni katika mawali, bali akawa ni katika watu wa janna, inawezekana hivyo, lakini bado ana makosa. Kuna makosa huko nyuma kayaacha na watu wanayaingia. Fulani kasema bwana, yeye pengine alipewa udhuru, sababu tunapotaja huu usufi na mabaya yaliyokuwemo katika usufi na uovu na mafasidi ya usufi, haina maana ya kwamba tuwaingize kwenye ukafiri wote hao tayari washakuwa kufar mubtadia. La, huo sio msimamo wetu, huo si katika msimamo wetu. Kila mmoja atahukumiwa kwa kile ambacho yeye amejifunga nacho, na usiri wake na undani wake tunamwachia Mola wake aliyemuumba. Sisi tutahukumu kile ambacho amekitenda au amekisema, na tutajaribu kutafuta njia za nyudhuru kwake yeye. Kama hakuna wajihi wa kumpa udhuru, khalas, hukumu itapita juu yake kwa dhahir tunaifahamu sisi. Kama neno amelizungumza, sema neno hili la kufuru, na wala yalzam, hakuna talazum baina ya kuwa mtu amesema neno la kufuru na baina ya kuwa yeye ni kafir. Si kila aliyeteleza akafanya jambo la kufuru anakuwa amekuwa kafiri yeye, kama vile ambavyo si kila aliyeteleza akafanya bid'a anakuwa yeye ni mubtadi. Huu ni msingi ambao ahlu sunnah wal jamaa wanaujenga na kuwahusia sana watu juu yake.
Kinyume na makhawariji na watu wa takfiri ambao wanashindwa kutofautisha baina ya kitendo na mtendaji. Sasa tunaposema kwamba jambo fulani bid'a, usufi ni bid'a, au ndani kuna shirkiyat au kuna kadha, haina maana kwamba masufi wote ni washirikina, masufi wote makafiri. La, hakuna mtu anayesema maneno haya. Sunni hawezi kusema maneno kama haya, as-salafi hawezi kusema maneno haya. Kwa hiyo msingi huu upo na utaendelea kuwepo, na ni msingi wa haki katika kuwahukumu watu. Kwa hiyo ni masala ya kubainisha kosa, fulani kakosea hili, na mtu atahadhari hili ni neno la kufuru. Fulani kakosea mahali fulani, hiki kitendo kilichofanyika hiki ni bid'a. Sasa mubtadi au si mubtadi, tutamtazama maisha yake sasa. Maana yake maulama wangapi wameteleza? Pengine mathalan mtu akasema jambo fulani akalitetea kwamba hii ni sunna, lakini ukiliweka katika mizani ni bid'a. Lakini amejitahidi kwa jitihadi yake akaona kwamba hii ni sunna. Je, tumwambie ni mubtadi? Au mwingine akwambia hii si katika sunna, na hali kwenye jambo limethibiti katika sunna, na ni mwanachuoni ametoa bidii katika kupigania sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nasi au andiko lililokuja limejificha kwake yeye, hakulipata au hakulielewa maana yake ndio sawa sawa, akaleta tawili nyingine akaona hii si sunna, kumbe ni sunna. Je, utamuita mubtadi? Haya ni masala mengi. Lakini tofauti na mtu sasa ambaye sasa amejenga imani yake kwenye misingi fulani ambayo ni misingi ya bid'a. Kuna tofauti baina ya mtu kujijenga katika misingi ya sunna akakosea, na mtu aliyejenga misingi yake katika misingi ya bid'a akakosea au akapatia, ni tofauti. Kwa hiyo haya wayatakiwa wanafunzi na watu wa ilmu wayafahamu. Maneno yanapozungumzwa basi yazungumze kwa viwango vyake, na si masala ya awatif, watu wakaanza kutumia hisia za watu. Wale mawahabi kazi yao sasa, angalia maulama wamekuja humu, wamefanya juhudi kubwa, wamesilimisha watu, lakini leo wote tuambie wote makufari wote. Huku ni kutaka kutumia awatif. Sasa mtu anatumia hisia za watu badala ya kutumia mambo kwenda kuyapeleka kielimu. Lakini unatarajia nini kwa mtu ambaye hakulelewa katika misingi madhubuti ya ahli sunnah wal jamaa katika kuhukumu mambo na kuyahukumu maneno? Unatarajia nini kwa mtu kama huyo? Mtu ambaye hana insafu katika nakli wala katika hukumu. Anapozungumza dhidi ya mahasimu zake huzungumza kwa batil, wala hajali. Anaweza kusema lolote lile la batil akawasingizia au akawabambika wale ambao hawafikiani nao katika misimamo. Sasa msingi huu ambao ameutaja al-Imamu Ibn al-Jawzi ni msingi madhubuti wa kuushika pia, kwa sababu ndio misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Inawezekana mtu akawa ni mtu mwema katika mawalii wakubwa, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, bali katika ahli aljanna, lakini kwa kuwa yeye si maasum, ameandika kitabu, amezungumza maneno, amewafundisha watu jambo akidhani ni haki, kumbe si haki, na yeye msimamo wake umejengwa katika msingi wa haki, ameteleza katika hilo. Hukumu yake sisi tutalibainisha ile jambo kwamba si haki, hapa amekosea, hakupatia. Sasa ndiyo ile maana ya wanawachuoni kujirudi. Wakati mwingine mtu azungumza jambo kuonyesha ule ubinadamu, asema jambo leo, kesho abadilisha msimamo. Sasa haiwezekani kuwa lile alilolisema jana ambalo leo amekuja akalipinga au kesho yake akalipinga, ikawa lile alilolipinga ni haki na lile alilokosea pia ni haki. Haiwezekani. Hii ni kuonyesha kwamba ubinadamu upo kuteleza, na wala sisi hatusemi kwamba yoyote katika hawa maulama wetu ni maasum, lakini at-ta'addub, kuwa na adabu katika ibara, kuwa na adabu katika kuelekeza kosa ni jambo lenye kutakiwa. Ama akiwa ni mtu amejenga misingi yake juu ya bid'a, Na kuwafanyia uadui ahli sunna na kuitetea bid'a na kuilingania, basi hakuna adabu wala karama. Atatajwa kwa anavyostahili, atatajwa kwa vile anavyostahili bila kuzidisha wala kupunguza. Wala anasema waqad yakunu ar-rajulu min al-awliya'i wa ahli al-jannati wa lahu ghalatatu fala tamna'u manzilatuhu bayana zalalihi. Inawezekana ikawa mtu ni katika mawali na ni katika watu wa janna, lakini ana yeye makosa, hilo halitazuia, fala tamna'u manzilatuhu, haitazuia daraja yake, bayana zalalihi, kubainisha makosa yake, mahma yakun, vyovyote atakavyokuwa. Kullu minna yu'khadhu qawluhu wa yurad illa sahiba hadha alqabr, فأشار إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم. قاله إمام دار الهجرة مالك بن أنس الأصبحي رحمه الله تعالى. Anasema Imam Malik kwamba kila mmoja katika sisi huchukuliwa kauli yake na kukataliwa, isipokuwa mwenye kabri hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam Malik amekaa Madina pale akisomesha na akitangaza dini zaidi ya miaka 40 katika Masjidi Nabawi, na yeye ni imam, hakuna mtu ambaye anamtia mkono Imam Malik katika mji wa Madina, katika Masjidi Nabawi zaidi ya miaka 40 kwa msikitini anawasomesha watu ilmu. Wa'lam anna man nadhara ila ta'dhim shakhsin wa lam yanzur bid-dalil ila ma sadara anhu kana kaman yanzur ila ma jara ala yadi al-masih salawatullahi alayhi min al-umuri al-khariqa wa lam yanzur ilayhi fadda'a fihi al-ilahiyya. Anasema fahamu kwamba yule mwenye kutazama, mwenye kuangalia, mwenye kuadhimisha mtu na ikawa hakutazama kwenye dalili ya kile ambacho kimetoka kwake, anakuwa ni kama yule ambaye ametazama yale ambayo yamepita katika mkono wa Isa ibn Maryam salawatullahi wasalamuhu alayhi katika mambo yaliyo kinyume na ada, katika mambo ya muujizati. Kwa hiyo akawa hakumtazama yeye, akatazama yale mambo tu yalivyokuwa, mwisho wake akadai kwamba yeye ni Mungu, kwamba huyo ni Mungu Isa, waliyadhu billah. Yani huu ndio mfano wake, mtu ambaye hatazami dalili, yeye amwangalia fulani, fulani yeye basi, huyu ni maasum au huyu kadha, huyu akosei, huyu bwana mkubwa, haiwezekani yeye akakosea, ina maana yeye hajui. Lugha kama hizi ni lugha ambazo zimeenea katika safu vile vile za masufi. Pia akataja mifano ya wanawachuoni namna walivyokuwa wakiwajeruhi wengine kwa maslahi ya dini. Kwa leo tutaishia hapa. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.